Tukisonga mbele ni kwamba mchezaji gofu Naomi Wafula amepokea mwaliko wa kushiriki kwenye mashindano ya Amundi German Masters mwezi Juni mwaka huu. Kwingineko, bingwa mara mwigwa wa bara Afrika na michezo ya Jumuiya ya Madola katika mbio za mita 100 Ferdinand Omanyala amesema kuwa yuko tayari kuvunja rekodi ya kitaifa ya mita 60 atakaposhiriki kwenye mashindano ya Modeville kesho nchini Ufaransa.
Naomi alikuwa miongoni mwa wachezaji watano wasio wa kulipwa waliodhaminiwa na kampuni ya Safaricom kwa shilingi milioni 1 kwenye mashindano ya Magical Kenya's Ladies Open. Mwaliko huo umetokea baada ya matokeo bora aliyoandikisha Wafula ya kuweka historia ya kuwa Mkenya wa kwanza kufuzu kwa raundi ya mwisho ya michuano ya gofu ya msururu wa wilaya iliyoandaliwa katika uwanja wa Baobab Vipingo Ridge, kaunti ya Kilifi.
This tournament, it goes back a few years, and I can only say, whenever I drive into Vipingo Ridge and I see throughout the year, not during the tournament, I see a lot of the caddies and the security staff getting a big smile on their face. That means to me that we're doing the right thing. So it's not only for the professional players, it's for all the team of Vipingo Ridge. You're working endlessly to make this happen.
Wafula alimaliza katika nafasi ya 56 na kuwapiku wachezaji watano wa kulipwa waliofuzu kwa raundi hiyo ya mwisho. Mashindano ya mwaka huu ya Magical Kenya Ladies Open yalidhaminiwa na shilingi milioni 26.8 na kampuni ya Safaricom, huku kampuni hiyo pia ikiwadhamini wachezaji chipukizi Jacinta Jerry, Kanana Muthomi, Aida Ross na Vivian Otude. Kwingineko, bingwa wa Afrika na Jumuiya ya Madola katika mbio za mita 100 Ferdinand Omanyala amesema kuwa yuko tayari kuvunja rekodi ya kitaifa ya mita 60 atakaposhiriki katika mashindano ya Modelville kesho nchini Ufaransa. Baada ya kusawazisha rekodi yake ya kitaifa ya mita 60 katika mbio za viwanja vya ndani zilizoandaliwa Miramas, Omanyala ameongeza kuwa ananuia kuvunja rekodi ya kitaifa. Omanyala aliandikisha ushindi wa sekunde 6.60 na kumaliza nyuma ya Arthur Cisse kutoka Cote d'Ivoire ambaye alishinda fainali ya kwanza kwa sekunde 6.57. Etan Ozkan wa Uturuki alimaliza watatu kwa sekunde 6.68. Omanyala ambaye aliweka rekodi mpya ya kitaifa ya mita 60 ya sekunde 6.60 Februari 12 alikuwa ameshinda shindano la nne kwa muda wa sekunde 6.66. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.